Ndugu yangu, rafiki yangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Aloyce, mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church hapa Kisesa, Mwanza. Niko mbele yako katika kipindi hiki cha Lunch Hour. Lunch Hour ni kipindi ambacho tunapata muda wa kuomba wakati huu wa mchana wa leo, na andiko letu la kusimamia katika maombi ya leo inatoka katika kitabu cha Luka 9:23. Kitabu cha Luka 9:23. Maandiko yanasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Sasa katika andiko hili kuna mambo kama matatu ambayo tunapaswa kuyafahamu kabla hatujaingia kwenye maombi. Jambo la kwanza, Yesu anasema ajikane mwenyewe. Sasa kabla hatujaangazia haya mambo makuu matatu ambayo Yesu anayazungumza, ningetamani upate muktadha wa andiko hili. Ukifuatilia muktadha wa andiko hili, ni muda tu mchache baada ya kuwa Yesu ameuliza ya kwamba huko nje wananifahamuje? Ndipo Petro akasema, wengine wakaanza kumjibu wale wanafunzi, lakini Petro akajibu akasema, Yesu walipojibu wale wanafunzi namna ambavyo wanamsikia Yesu anasikia huko nje, baadaye Yesu anawageukia wanafunzi anawaambia, na ninyi je, mnanitambuaje? Ndipo Petro akasema kwamba wewe ndiye Masihi. Sasa baada ya kuwa Petro amejibu ile swali kwa ufasaha na Yesu akagundua kwamba Petro hujafunuliwa kwa damu na nyama, isipokuwa Roho wa Mungu amekufunulia. Sasa ndipo Yesu Kristo kwenye fungu la 23 sura ya 9 anakuja anaeleza hiki ambacho natamani tuweze kuomba mchana wa leo. Anasema ya kwamba akawaambia sasa wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, na namba moja, ajikane mwenyewe. Namba mbili, ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake kila siku. Namba tatu, anifuate. Sasa nini maana ya kujikana mwenyewe? Kujikana mwenyewe sio kujikataa. Usije ukamisi understanding kwamba kujikana mwenyewe ni kujikataa. Hapana. Kwa maana nyingine ni kusalimisha utashi wako, kusalimisha mipango yako, kusalimisha matamanio yako ya kibinadamu na kuyatii mapenzi ya Mungu. Full stop. Na kuyatii mapenzi ya Mungu. Unasalimisha, unasurrender before the Lord. Na hapo unakuwa umejikana mwenyewe. Kwamba inamaanisha kusema kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 2:20 ya kwamba sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Lakini pia anaposema ajitwike msalaba wake kila siku, take up their cross daily, maana yake ni nini? Kwamba kumfuata Yesu Kristo kuna gharama. Sikiliza ngoja nikwambie kitu. Wokovu ni bure, kuokoka ni bure, ila kumfuata Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi kuna gharama yake. Sio bure, sio bure, kuna gharama yake. Kwa hiyo tunapata wokovu bure kabisa, lakini kumfuata Yesu Kristo ni gharama, ni gharama. Kwa hiyo na tunatakiwa tumfuate kila siku, ajitwike msalaba wake kila siku, sio mara moja kwa wiki, sio mara moja kwa mwezi, sio mara kadhaa kwa mwaka, lakini ni tendo la kila siku. Na hapa ndipo injili ya Kristo inapojengwa, kwamba unaamua, unakuwa na uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo kila kunakokucha, unabeba, unaingia gharama. Wakati mwingine kuna mambo mazito yanakuijia, kuna mambo magumu yanakuja, lakini haumweki Yesu Kristo chini.
Unaendelea kumbeba, unaendelea kumtumainia yeye, unaendelea kumsifu yeye, unaendelea kumwabudu yeye. Unakumbuka kipindi kile Paulo na Sila walipokuwa wako gerezani, jambo walilofanya, hata kama walikuwa kwenye zile kuta nne na wamefungwa na minyororo, lakini bado walizidi kumwimbia Bwana, walizidi kuomba, walizidi kumtukuza Bwana. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema ya kwamba mwisho wa siku gereza likatikisika. Unaona eh? Kwa hiyo haimaanishi kwamba uko kwenye engo gani ya maisha unatakiwa uendelee kubeba msalaba kila siku. Lakini jambo la tatu la muhimu ni anifuate, follow me, anifuate. Kwa hiyo kufuata maana yake nini? Ni kuishi kama Kristo anavyotaka tuishi. Hatuishi kama tunavyotaka tuishi sisi, tunaishi kama Kristo anavyotaka tuishi. Ndio maana kufuata, tunafuata kila ambacho yeye anataka tukifanye, anataka tukifanye. Kwa hiyo ningetamani wakati wa lunch prayer, muda wa lunch prayer, ningetamani uweze kuelewa haya, lakini tuombe mbele za Bwana. Haya mambo makuu matatu sio mepesi kama tunavyofikiria, sio mepesi kama unavyofikiria, yana ugumu wake, yana changamoto zake. Kwa hiyo tuombe neema ya Kristo itusaidie tuweze kubeba msalaba kila siku. Neema ya Kristo itusaidie tuweze kumfuata, lakini pia neema ya Yesu Kristo itusaidie tujikane wenyewe kwa ajili ya Kristo. Rabo shanda rabakusi. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, nasema asante kwa ajili ya mchana wa leo, kwa ajili ya wakati ambao Bwana umekusudia. Neema yako ni kuu mno, matendo yako ni makuu mno, yanatisha kama nini, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo, tunasema asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao umetupa, e Bwana, sisi watoto wako kuona mchana huu. Mungu Roho Mtakatifu, tazama kipindi hiki cha lunch hour na kiweka mikononi mwako. Yeyote yule ambaye atasikia na amejiungamanisha kuweza kusikiliza, akapokee kila ambacho Bwana unatamani akipokee mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Tazama, wakati ulipokuwa na wanafunzi wako, wakati ule uliwauliza ya kwamba watu wananifahamuje, wakaanza kujibu majibu mbalimbali, lakini pia ukawageukia na kuwauliza ninyi mnanifahamuje? Ndipo Petro akasema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yesu ukathibitisha, ukamwambia kwamba Petro, sio damu na nyama vimekufunulia, isipokuwa Roho wa Mungu ndiye ambaye amekufunulia. Lakini baada ya hapo ukawafundisha ya kwamba inampasa kila mmoja ajikane mwenyewe. Nisaidie Bwana namna ambavyo naweza kujikana kwa ajili ya kupeleka habari njema, kujikana kwa ajili ya kupeleka habari njema, kwa ajili ya kusapoti habari njema, kwa ajili ya kuwafikia watu wengi, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina lako Yesu Kristo. Bwana nisaidie, Bwana tusaidie, msaidie kila mmoja mmoja aweze kujikana katika kutafuta ufalme wako, katika kutafuta mapenzi yako, katika kutafuta kile ambacho unataka tukifanye, katika kutafuta makusudi yako ndani ya hiki ambacho umetuokoa Bwana. Tusaidie na kutuwezesha Jehova Jire, katika jina lako Yesu Kristo. Bwana tusaidie Bwana namna ya kubeba msalaba kila siku, maana inahitaji neema yako kubeba msalaba kila siku, inahitaji nguvu zako, inahitaji pendo lako, inahitaji kusaidiwa na wewe ili tuweze kubeba msalaba kila siku. Roho Mtakatifu, peke yetu hatuwezi. Kuna mazingira yanakuja tunachoka, kuna mazingira yanakuja tunajikuta tu hatuwezi, lakini kwa mkono wako na kwa neema yako tunaweza. Tusaidie Jehova Jire, tusaidie mfalme wa amani. Tazama, hata kama mazingira yatakuja, hata kama changamoto zitakuja, lakini tupe neema na ustahimilivu wa kuweza kuenda kubeba msalaba. Msaidie kijana huyo, msaidie mama huyo, msaidie binti huyo, msaidie Bwana anayenisikiliza mchana wa leo ya kwamba anatakiwa kubeba msalaba. Msaidie aweze kubeba sawasawa na mapenzi yako, msaidie aweze kubeba sawasawa na neema yako. Rehema zako Bwana zisimwache, baraka zako Bwana zisimwache. Mungu, tazama, kumtuma Yesu Kristo kuja hapa duniani haikuwa kazi ya hasara. Yeye kufa pale msalabani haikuwa kazi ya hasara.
Ilikuwa ni kazi yenye faida, ilikuwa ni kazi yenye matokeo, ilikuwa ni kazi ya kutuokoa. Nasi Bwana, kwa sababu umetupa neema ya wokovu, Baba tusaidie kubeba msalaba kama ulivyotuagiza. Tumpe njia, tupe neema, tuwezeshe namna gani tunaweza tukabeba msalaba. Yawezekana kuna mwingine ajue, yawezekana kuna mwingine aelewe, lakini kupitia maombi haya, Roho Mtakatifu zungumza nasi. Roho Mtakatifu tupe unyenyekevu. Roho Mtakatifu achilia hiyo neema ya kubeba msalaba, ya kubeba msalaba bila kukata tamaa. Angalia mitume wale 12 walibeba msalaba bila kukata tamaa, walibeba msalaba bila kukata tamaa. Tuwezeshe Jehova, tuwezeshe mfalme wa amani, tunakuhitaji wewe. Tuwezeshe Jehova Jire, wezesha kila moja moja, wezesha kanisa lako Bwana, wezesha wamama, wezesha vijana, wezesha watoto katika jina la Yesu, wezesha idara zote katika jina la Yesu. Kila moja moja wetu akapate nafasi ya kubeba msalaba kila kunako kucha, aelewe ya kwamba sio mateso kubeba msalaba, sio mateso kubeba msalaba, sio adhabu kubeba msalaba, sio dharau kubeba msalaba, sio aibu, isipokuwa ni agizo lako, isipokuwa ni wewe ulisema. Na kwa sababu neno lako halijawahi kupotea, kwa sababu neno lako halijawahi kupotea, Baba, katika jina la Yesu tusaidie kwa mkono wako, tuwezeshe kwa baraka zako, tuwezeshe kwa neema yako. Rebo shandarabakosi rikatarabakasete riboshenderebakasa rindarabakosikete ripoterebakosika rinderebakoshenderebasika rikapanderebakosi rikayabanderekosi ritarabakoseketa rikoyebekasikate rindakabashenderebasi ribosheketerebasi rikatarabakoyetereba. Katika jina la Yesu tusaidie mfalme wa amani, tuwezeshe Jehova Jire, tunakuhitaji wewe, tunahitaji mkono wako, tunahitaji kusaidiwa na wewe, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji kusonga mbele. Hatutaishia njiani, tutasonga mbele kwa neema yako, hatutatua msalaba, tutasonga mbele kwa neema yako katika jina la Yesu. Tusaidie tukufuate, tusaidie tukufuate, tuwe wanafunzi wazuri wanaokufuata wewe, wanaofuata mapenzi yako, wanaofuata makusudi yako, wanaofuata maono yako. Tusaidie mfalme wa amani, tuko mbele zako tunaomba, tuko mbele zako tunanyenyekea, tukihitaji kusaidiwa na wewe, tukihitaji msaada kutoka kwako. Ribo rikandarabakosi rikatarababoshetereba riseketerebandereba rimbosheketerebakosi rikayanderebakuribatiribadereba reba baba kuriba seketereba. Tusaidie kubeba msalaba, tusaidie kubeba msalaba Bwana, tusaidie Bwana tunapochoka, tuwezeshe tunapochoka Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili siku ya mwisho tukuone wewe, siku ya mwisho tuone ufalme wako, siku ya mwisho tuone ufalme wako. Parapanda itakapolia tusikie Bwana, parapanda itakapolia tusikie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji wewe, tunahitaji mkono wako katika kizazi hiki. Toa Baba, sikia katika kizazi hiki, katika kizazi hiki tunaomba Bwana ukatusikie katika kizazi hiki. Tuma neno lako Bwana la kutusaidia kwenye kizazi hiki. Tuma neno lako Bwana la kusaidia kubeba msalaba katika jina la Yesu. Ninakushukuru Jehova Jire, maana wewe umefanya, maana wewe umetenda, maana wewe umetenda kwa mkono wako, wewe umetenda Bwana kwa neema yako, wewe umetenda Bwana kwa rehema zako, wewe umetenda Bwana kwa neema ya ajabu katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa tendo lako, asante kwa pendo lako, asante kwa rehema zako, asante kwa baraka zako, asante kwa nguvu ya msalaba, asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa pendo lako Jehova. Katika jina la Yesu tunao ujasiri wa kwenda mbele zako kwa sababu ya rehema zako, tunao ujasiri wa kwenda mbele zako kwa sababu ya rehema zako. Tunasema asante Bwana, tuna imani kwamba utatusaidia, tuna imani utatusaidia Bwana. Kila mmoja mmoja utamsaidia, kila mmoja mmoja utamsaidia kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yako Bwana utatusaidia na kutuwezesha katika jina lako Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umefanya na kutenda. Rehema zako ni za ajabu sana. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako na kwa mkono wako. Ninakushukuru na kukupa heshima zote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa mbinguni. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.